When you're feeling like it's over, just know there's someone watching over you. Kila wakati utaogopa.
Sasa ni stress gani niko nazo sasa? Ah, mimi siwezi nikasumbuka na nina mtu ambaye anaishi hapa. Kodi ya nyumba alipi anisaidii chochote, itabidi sasa tusaidiane tu naye.
Hello?
Hello.
Who am I talking to?
Naongea na Mrs. Derrick, Commander.
We nani?
Mama Keila, si ndio? Aya, nilikuwa nakuambia kwamba mimi sasa kufikia hapo palimefika maisha yamenishinda. Mumeo anaishi hapa. E, hapa kwangu. Aya, kisha wewe hata anisaidii, anipei pesa, anilishi, anivishi. Aya, kwa sababu wewe umekuwa ulikuwa unampa pesa lakini wakati huu umeacha. Sasa kenye nataka ni mumeo anaishi hapa. Hizo kesha zenye unashindanga ukienda wewe missionary eh? Eh, sasa hizo style zenye nakuja kumuonyesha usiku missionary hadi kwenye kitanda, mimi ndo namuonyesha. Sasa ninataka wewe pia wewe wakati wako wa kunisaidia umefika. Unitumie pesa nilipe kodi.
So huko unanipigia, si ndio? That's the best thing that you could ever come up with.
Usiponitumia pesa huyu mume wako nitamuiba kwanza, nitakuroga ufe na kisha nimchukue. Eh, hakuna cha mimi nimekwambia na nimekupa ultimatum. Either unitumie pesa, najua ulipewa loan juzi. Hizo pesa zenye ulipewa ulishapeleka chama, zenye zilibaki nataka unitumie na wewe kodi ya nyumba 3,000. La sivyo utakufa na tutakula hizo pesa na mume.
Wewe.
Kayla. Acha nikusaidie.
Hadi viatu natolewa. Si bure nakupenda sana.
Mm, unanipenda sana?
Si unajua.
Mm.
Toto.
Kayla, nyamaza mama.
Usinikunje.
Unaenda wapi? Hizi ndizo zako.
Kwani
Enda kwa hiyo Velgona mwenye unaona ni na nisikupate hapa, nikulishe nikuvishe na bado ukuje nikupe hadi pesa. Pesa zenyewe wapelekea mtu mwingine, si ndio?